Naam. Mpenzi mtazamaji, leo tuko kwenye uwanja wa Rwatama. Leo kuna michuano kati ya Rwatama FC na Kiriko FC. Hapo hapo kwa runinga unaona Rwatama FC wanakupatia warm up. Na leo hiyo kipa ako chonjo kabisa. Hawa vijana leo wamechangamka kweli kweli. Pale pale upande wa chini timu ya Kiriko ndio inakupatia warm up. Hao wachezaji wanakaguliwa kuhakikisha kwamba wako kwa system wote. Sawa. Okay. Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapa tuko kwenye uwanja wa Rwatama. Ukitazama kwenye runinga yako live, hapa hapa unaona kuna michuano kati ya Rwatama FC na Kiriko FC. Na wanaanza officially, wanaanza rasmi. Kiriko wamekuvalia yellow na Rwatama wamekuvalia blue. Official kickoff. Lazima wachezaji wasalamiane kuonyesha undugu. Lakini ujue ukicheza rafu unapata red card straight away, unaondolewa uwanjani. Kwa hivyo pale wanasalamiana pale, na wakati wowote mpira itaanza. Hapo hapo unatazama live kutoka uwanja wa Rwatama. Hii ni michuano kati ya Rwatama FC na Kiriko. Najua Kiriko ni watu kutoka sehemu ya South, eh? Wanatoka kaskazini ama kusini. Kwa hivyo kila mmoja anachukua position, na nakwambia kama hujaketi vizuri itabidi uketi vizuri kwa sababu hii michuano ni kali sana. Pale pale captains, team captains wanasemezana hapo, na kila timu wanafanya maombi ili waweze kupata ushindi. Kwa hivyo referee anaingia uwanjani sasa, na hapo hapo nakwambia wachezaji wa Rwatama wamechangamka kweli kweli. Kitazama hapo kwenye runinga utaona dalili inaonyesha wako sawa bwana. Inabidi wakague uwanja kwa sababu hiyo ni sheria ya michezo. Ndugu yangu, kila mchezaji amechukua position na kama kawaida wageni ndio wanaanza wakati wowote mpira inaanza. Hii ni michuano kati ya Rwatama FC na Kiriko FC. Kwa hivyo mshindi ni Mungu ajuae. Hatuwezi kusema mshindi sasa, ni mapema sana. Kwa hivyo referee pale anaangalia kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa na uwanja iko laini, nakwambia imetulia sana, na mashabiki pia Wamejaa kweli kweli. Na wachezaji wako na morale. Kwa hivyo referee anzisha mpira, wachezaji wana morale sana nimeona. Kwa hivyo mpira inaanza. Kiriko wako na hiyo mpira, piga pasi yake mrefu sana. Rwatama wananyang'anya. Rwatama wananyang'anya hiyo mpira. Huyo ni Chapsi. Sami. Sami na mpira, gawia Chapsi. Chapsi na mpira, gawia Singh. Singh anagawia Sakina. Sakina anaenda mpaka anapita na linesman. Anapita na linesman ndugu yangu. Kwa hivyo anaenda kupiga hiyo foul ni nani? Sami. Piga hiyo foul. La, lakini kidogo ikakuwa mwingi na ikatoka nje. Inakuwa ni goal kick. Hiyo ni goal kick. Hiyo ni goal kick. Napiga hiyo goal kick. Hapo hapo Kiriko anaenda na mpira, lakini bado defense wa Rwatama. Sakina anatuliza. Chenga moja, peana Kiriko namba 11, chenga, lakini inakuwa ni goal kick. Rwatama wanaanzisha hiyo mpira vizuri sana. Polepole wako polepole, lakini Kiriko anachukua hiyo mpira. Kiriko, lakini kipa wa Rwatama anachukua hiyo mpira na kupeana. Chapsi anachukua hiyo mpira, peana Singh. Singh anagawa namba 8 mgongoni. Rafi namba 10 mgongoni. Chenga, chenga moja, chenga mbili, lakini inakuwa ni mpira wa kurushwa. So kwa ni foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Piga hiyo foul, lakini kidogo kidogo kidogo, la la, ilikuwa ni kidogo sana ikuwe ni mbao, lakini inakuwa ni kona, ndugu yangu. Sasa kwa upande wa Rwatama wanapokea kona ya kwanza. Piga hiyo kona vizuri sana Kiriko. La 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 la, tena inakuwa ni kona ndugu yangu. La, inakuwa tena ni kona ndugu yangu. Ndugu yangu, ilikuwa ni hatari sana kwenye lango. Kwa hivyo ni kona ya pili upande wa Rwatama. Huo mchezaji mtazame sana, anaenda kupiga kona. Anapiga hiyo kona tena, lakini la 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 salala, lakini kidogo defense ya Rwatama inakuwa strong kabisa. Kwa hivyo Kiriko anachukua hiyo mpira, gonga na kichwa, piga pass. Kiriko namba 14 mgongoni, Kiriko, lakini la, tena inakuwa kona ya tatu ndugu yangu. Utaona kwenye replay linesman anasema ni goal kick.
Lakini ukitazama hiyo ilikuwa ni kona. Hatuna budi officiator tutakubaliana na yeye. Kwa hivyo tunaendelea Rwatama Sakina, lakini defense ya Kiriko wanaondosha hiyo mpira, inakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea kwenye lango la Kiriko. Kwa hivyo wanaenda Sakina anachenga na inakuwa ni kona, ndugu yangu. Kona ya kwanza kwa upande wa Kiriko. Hapo hapo nakwambia mbio pia inasaidia kidogo ndugu yangu. Kwa hivyo unapofanya mazoezi tilia mkazo hata mbio. Kwa hivyo mbio ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo mpira inaanza tena, piga hiyo mpira na kichwa Singh, lakini kidogo Kiriko wanaondosha hiyo mpira. Namba 8 mgongoni, Kiriko wananyang'anya hiyo mpira. Namba 8 mgongoni, huyo ni nani? Kurima. Kiriko wanagawa gawa Kiriko, la Kiriko wanagawa tena, la la, inakuwa ni foul ndugu yangu. Huyo mchezaji ameumia kidogo pale, kwa hivyo huyo sijui ni daktari ama ni nani, kwa sababu inabidi daktari wa Rwatama anakuja kuhudumia. Kwa hivyo hiyo ni sawa ndugu yangu. Huyo mchezaji aliumia, lakini inabidi kwanza ahudumiwe kidogo. Foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Hiyo ni foul. Hiyo ni foul kuelekea kwenye lango la Rwatama.
Jagola yuko ile kule. Jagola yuko.
Kwa hivyo hiyo ni foul, anapiga hiyo foul. Piga hiyo foul, lakini kipa anadaka hiyo mpira na kuiondoa kwenye lango. Anaondosha hiyo mpira. Gonga, anajibu na kichwa. La, la, la. La.
Jamaa tu in charge bwana.
Huyo mchezaji ameruka vibaya,
Sasa refa naiona tu.
lakini inakuwa ni foul. Hiyo inakuwa ni foul ndugu yangu. Foul kuelekea kwenye lango la Kiriko. Kwa hivyo Rafi anaenda kupiga hiyo foul, na uchunge sana, huyo anakuanga sharp shooter. Rafi anaenda kupiga hiyo foul, anapiga hiyo foul, piga moja, lakini kipa anaicontrol vizuri sana. Huyo kipa ako sawa ndugu yangu. Kwa hivyo
Hiyo ni yetu kamia tu.
hiyo mpira inakuwa mwingi bado, lakini imetoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Rusha hiyo mpira Kiriko, lakini Singh anagawa namba 8 mgongoni. Billy gawia Sakina. Sasa najua sasa hapo ni mbio. Hapo kama una mbio autoboi.
Katikati acha hizo bana.
Kwa hivyo kipa anapeana hiyo mpira namba 2. Inakuwa ni mwingi na inatoka nje.
Wewe mwache hizo bana.
Rusha mpira namba 14 mgongoni. Namba 14 mgongoni.
Refa ni gani huyu?
Chapsi, Kurima, Kurima na mpira, Kurima gawa, lakini bado akapeana pass mrefu Kiriko. Hiyo mpira inakuwa mwingi na inatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Mpira inaanza, Kiriko napiga long pass, la la, kipa naondosha ndugu yangu, lakini bado mpira inakuwa mwingi na inatoka nje, inakuwa ni mpira wa kurushwa. Narusha hiyo mpira.
Amevuta kabisa bana.
Kwa hivyo wanang'ang'ana, ni kung'ang'ana ndugu yangu.
Atasema wapi tena nione?
Hiyo ni foul. Hiyo ni foul.
Angeokota na kumulika yeye.
Oh, inakuwa ni foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Bado mabao ni 0-0. 0-0. Anapiga hiyo foul, piga hiyo mrefu, la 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 la, lakini inakuwa ni offside. Kwa hivyo mpira inaanza, Bili na mpira, chenga, patia namba 8 mgongoni, chenga tena ni Bili, patia namba 8 tena mgongoni. Kiriko, chenga moja, chenga moja, piga moja mrefu, lakini kidogo inatoka. Hiyo ilikuwa hatari sana ndugu yangu. Goal kick. Kipa anaondosha hiyo mpira, piga mrefu sana Savia,
Ni noma, chunga.
lakini inakuwa mwingi na inatoka nje. Ni mpira wa kurushwa. Narusha hiyo mpira Rafi. Kiriko anachukua mpira. Rafi. La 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 la, Salala imekataa ndugu yangu. Ya ilikuwa ni hatari sana kwenye lango. Piga hiyo. Nakwambia ndugu yangu, hapa mpira imechacha kweli kweli. Kiriko anachukua hiyo mpira, gawa mwenzake Kiriko. La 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 la, lakini kipa anaondosha hiyo mpira kwa fujo sana ndugu yangu. La, nakwambia ndugu yangu, hapa mpira imechacha kweli kweli, inakuwa ni kona kuelekea kwenye lango la Rwatama. Nagawa hiyo kona, piga hiyo mrefu. Singh anaondosha hiyo mpira, Sevia, Sevia na mpira, Sevia, piga hiyo mpira mrefu, lakini inakuwa mwingi na kipa wa Kiriko anadaka hiyo mpira na kupeana haraka vilivyo iwezekanavyo. Kwa hivyo namba 2 anaondosha hiyo mpira, gawa namba 7, anarusha hiyo mpira namba 7. Huyo mchezaji mchunge sana. Linesman anasema muendelee. Hiyo inakuwa ni foul kama ameumia kidogo. Aliumia kidogo. Foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Anapiga hiyo foul Kiriko. Sami anajibu kwa kichwa. Singh anagawa. Kurima, Kurima na mpira. Peana Sakina.
Lakini kidogo alipeana hapo ni la Savia gawa, lakini aligawa short pass. Ile inaitwa short pass na inakuwa ni mpira wa kurusha. Kila timu nakwambia wamechangamka kweli kweli, wanataka kuhakikisha kwamba wamefunga bao. Hiyo ni goal kick. Kila timu wako na nguvu ndugu yangu, hakuna timu yoyote hapa inalegea.
Iende, iende bro.
Hizi timu zote nguvu zimetoshana sana vile unatazama. Kipa anaondosha hiyo mpira vizuri sana. Hapo hapo ni huyo ni mchezaji anaitwa hiyo Kiriko na mpira, Kiriko la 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 salala. Ndugu yangu nakwambia kipa wa Rwatama ameokoa ndugu yangu. Inakuwa ni kona. Kipa wa Rwatama nakwambia ameokoa hiyo. Nakwambia kipa wa Rwatama ameokoa hiyo, ilikuwa ni hatari sana kwenye lango. Inakuwa ni kona ya nne upande wa Rwatama. Anaenda kupiga hiyo kona mchezaji wa Kiriko. Nakwambia uwanja umetulia. Timu zote nakwambia wako sawa ndugu yangu. Wako sawa, timu zote wako sawa. Anaenda kupiga hiyo kona. Piga. Kiriko anachukua hiyo mpira. Piga, lakini bado iko kwenye lango la hatari ndugu yangu. Lakini inakuwa ni foul kuelekea kwenye lango la Kiriko. Huyo ni Rashid Kurima tena bado. Kurima, hiyo mpira inakuwa tena mwingi na inatoka nje. Mpira inaendelea vizuri. Kiriko anachenga, Kiriko anagawa, Kiriko namba 10 mgongoni. Gawa, lakini bado Rwatama anachukua hiyo mpira. La, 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 la. Lakini wapi? Wa! La! Bao ndugu yangu, imekuwa ni bao. Amefunga bao huyo mchezaji. Huyo mchezaji anaitwa Rafi. Amefunga bao ya kwanza. La. Hiyo ni hatari sana ndugu yangu. La. La. Lakini wapi? Wa! La! Hiyo ni hatari sana kwenye lango. Huyo mchezaji Rafi nakwambia, huyo mchezaji amefunga bao ya kwanza kwa timu ya Rwatama. Hapo hapo nalikwambia kwamba timu zote zimechangamka kweli kweli. Timu ya Rwatama 1, Kiriko 0. Kwa hivyo mpira imeanza pale, Kiriko anachukua, gawa, Kiriko anagawa mwenzake, gawa tena mwenzake, gawa tena, Kiriko bado wako na hiyo mpira, gawa vizuri sana. Sevi anaondosha hiyo mpira. Kiriko wanajibu. Singh Kurima anagawa tena Singh. Rafi anagawa, anagawia namba 11 mgongoni. Rafi tena, Rafi, lakini Kiriko wamenyang'anya. Lakini tena hiyo mpira inakuwa mwingi na inatoka nje. Nakwambia ndugu yangu, tunaendelea hapa kwenye uwanja wa Rwatama. Huyo ni Singh anachenga, gawia Rafi, Rafi.
Anapata pale ni Bili. Bili na mpira. Hiyo ni karibu ikuwe ni penalty, lakini kipa anasema muendelee ndugu yangu. Muendelee. Huyo ni nani? Sami. Sami na mpira. Kiriko anajibu na kichwa. Mpaka referee pia anagonga na kichwa, lakini anasema hiyo ilikuwa ni makosa ndugu yangu. Na anaanzisha hiyo mpira vizuri sana refa. Sami anapeana namba 8 mgongoni, peana Singh. Singh anagawa, lakini Kiriko anajibu tena. Singh anapeana Chapsi, namba 4 mgongoni Chapsi. Chapsi anagawa Rafi, lakini kidogo Kiriko wananyang'anya hiyo mpira. Rafi anapeana Kurima, Kurima, Kurima anapiga. La! La! Bao ya pili ndugu yangu. Hiyo ni bao ya pili ndugu yangu. Wa! Wa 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 wa. Anapeana Kurima, Kurima, Kurima anapiga. La! La! Bao ya pili ndugu yangu. Salala. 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 Ndugu yangu, huyu mchezaji Kurima ni hatari sana kwenye lango. Bao ya pili kwa timu ya Rwatama. Huyo mchezaji ni hatari sana kwenye lango ndugu yangu. Huyo mchezaji ni hatari sana. Timu hizi zote zimechangamka. Kwa hivyo tunaendelea ndugu yangu. Kipa wa Rwatama anadaka hiyo mpira na kupeana Savia. Savia na mpira. Peana Singh namba 17 mgongoni. Peana Kurima, Kurima chenga. Lakini bado Kiriko wananyang'anya. Kiriko namba 8 mgongoni. Peana namba 11. Lakini inakuwa ni foul ndugu yangu. Hiyo ni foul kuelekea kwenye lango la Rwatama. Foul namba 14 mgongoni kwa timu ya Kiriko. Piga hiyo foul. La! Lakini pale huyo linesman anasema hiyo ni offside ndugu yangu. Singh anagawa Rafi, Chapsi anagawa Rafi, lakini Kiriko ananyang'anya. Kurima namba 11 mgongoni. La, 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 salala. Ndugu yangu nakwambia hiyo ilikuwa ni mbao, lakini kidogo kipa wa Kiriko akaokoa hiyo. Hiyo inakuwa ni goal kick. Hiyo ni goal kick ndugu yangu. Hiyo ni goal kick. Huyo kipa anaondosha hiyo mpira vizuri sana. Anaondosha hiyo mpira. Kiriko anagawa mwenzake Kiriko. Kiriko tena anagawa. Hiyo amenawa. Amenawa hapo. Huyo ni mchezaji Singh anagawa Rafi. Tena anagawa Rafi. Kiriko ananyang'anya. Bili anachukua hiyo mpira. Anagawa. Singh anagawia Sakina. Sakina ana control hiyo mpira vizuri sana na kupiga pass. La! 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 Lakini ndugu yangu nakwambia defense wa Kiriko wamekataa, wamesema hiyo bao mbili imetosha, lakini hatuwezi kubali zingine. Huyo mchezaji anachenga na inakuwa ni foul ndugu yangu.
Hiyo mpira hiyo inakuwa ni foul na anaendelea Kiriko, piga hiyo pass mwenzake namba 8 mgongoni, piga loop, anaenda karibu karibu sana kwenye lango la hatari. Kwa hivyo huyo ni Sakina, anagawa namba 8 mgongoni, hapo hapo wanachenga Singh anagawa kipa, kipa la Kiriko la anapiga, lakini inatoka nje, inakuwa ni goal kick ndugu yangu. Sasa hivi unatazama live kutoka kwenye uwanja wa Rwatama, mabao ni 2-0, Rwatama 2, Kiriko 0, lakini bado hatuwezi kuamua ya kwamba nani ndio mshindi. Kwa hivyo namba 8 mgongoni Rwatama, Rwatama namba 8 mgongoni, gawia Rafi, Rafi, lakini Kiriko ananyang'anya, Kiriko na mpira. Kwa hivyo tunaendelea ndugu yangu Bili, lakini refa anapuliza kipenga, inakuwa ni half time ndugu yangu, hiyo ni half time. Kwa hivyo mabao ni 1-0. Pale pale lines lady pande huu sio linesman ama sio assistant referee, ni mwanadada. Kwa hivyo tunaenda mapumzikoni kwa dakika 10 hivi, alafu turejee studioni tupeperushe awamu ya pili, tujue nani ndio mshindi. Kwa hivyo pale pale refa anachukua mpira pamoja na assistant referees wakienda mapumzikoni. Hata hapa studioni inabidi tupumzike kidogo. Asanteni sana, karibuni tena